Ni hivi majuzi tu ambako Senzo Mazingisa kutokea ndani ya klabu ya Simba kwa sasa, ambaye ndio CEO mpya sasa, ambako ni afisa mtendaji wa klabu ya Simba, Senzo Mazingisa ambaye ametokea nchini Afrika ya Kusini baada ya kuachiwa nafasi hiyo na aliyekuwa mtendaji wa nafasi hiyo, akaona kwamba afisa mtendaji CEO Clatous Magori, ambako yeye aliachia nafasi hiyo kwa yeye binafsi baada ya kutamka kwamba yupo tayari sasa kuweza kukaribisha tena uongozi mwingine, ambako Senzo ametokea nchini Afrika ya Kusini akikabidhiwa madaraka na Clatous Magori ambaye yeye sasa bado hakuna nafasi rasmi iliyotajwa kwamba anaitumikia ndani ya klabu ya Simba, lakini zipo baadhi ya tetesi mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kunako mitandao ya kijamii, lakini pia kunako vyanzo vyetu vya taarifa mbalimbali ambako tumeendelea pia kuvifuatilia kuweza kuona ni kwa namna gani tutapata udhibitisho, lakini pia kukuletea taarifa hii kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia kufahamu Clatous Magori nafasi gani ambayo ataikabili ndani ya Simba, lakini pia huende ikawa ni ndani ya taifa, kwa maana kwamba kunako soka kitaifa ama nini ambacho yeye atakuwa nacho ama atakipata, pia kuweza kuona ni kwa namna gani pia ambavyo ataendelea kuliongoza soka, kwani ni mdau mojawapo wa soka letu la Tanzania ambaye anasababisha hatua moja ama nyingine kuweza kusonga mbele, lakini kuona pia ni kwa namna gani taarifa mbalimbali za soka, lakini pia mikakati mbalimbali na mengine yanaweza kwenda kuchukua nafasi kunako soka letu hili la Tanzania, kunako shirikisho la soka au ndani ya klabu nyingine yoyote, iwe Simba ama nyingine yoyote, ili mradi tu kuhakikisha kwamba soka linakuwa katika thamani kubwa na kuwekwa kunako rate nzuri ya kuhakikisha kila kitu huenda kikawa sawa. Lakini inaelezwa kuwa alikuwa ofisa mtendaji wa Simba Clatous Magori ambaye anaweza akatangazwa kuwa mkurugenzi wa bodi ya ligi yani TPLB, ambako kwa sasa iko chini ya Wambura Boniface, ambako nafasi hiyo baada ya kuchukuliwa na Clatous Magori, kama itafanikiwa kuwa hivyo basi inatajwa kwamba Boniface Wambura huenda akapata nafasi nyingine tena kunako shirikisho la soka barani Afrika yani CAF, na huenda pia nafasi hiyo ikawa imekaimishwa kwa Clatous Magori ambaye yeye atakuwa ndio mkurugenzi wa bodi ya ligi ya TPLB ambako kwa sasa iko chini yake Boniface Wambura ambaye amesimamia kwa umakini wa hali ya juu kwa kusema kweli, ambako tumetazama ligi kwa siku za hivi karibuni, ligi yetu ya Tanzania ambako iko chini ya shirikisho la soka Tanzania TFF imekuwa katika kiwango cha juu haswa katika usimamizi wa sheria, kanuni na baadhi ya utekelezaji mambo mengine mbalimbali. Licha ya mapungufu yaliyopo, lakini bado tumeendelea kushuhudia uboreshwaji wa hali ya juu wa kanuni, taratibu mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi, ikiwemo adhabu mbalimbali na ufuatiliaji wa mchezo, lakini pia tathmini ambayo imekuwa ikifanyika kila mwezi huenda ilikuwepo, lakini kwa sasa imekuwa na msisitizo wa hali ya juu, kitu ambacho pia imerudisha heshima lakini pia nidhamu kunako ligi yetu ya Tanzania chini ya shirikisho la soka nchini TFF. Ikumbukwe kila nchi inakuwa na shirikisho lake la soka licha ya kuwa na msimamizi mkuu ndani ya bara kwa maana kwamba CAF, lakini wenyewe CAF pia wakisimamiwa na FIFA, yani ya lile shirikisho la soka ulimwenguni ambako lenyewe linasimamia mashirika yote haya, lakini pia likipata taarifa kutoka kwenye shirikisho ama la bara kwa maana kwamba kama ilivyo sasa kwa CAF barani Afrika. Magori ameanza kutajwa kuchukua nafasi hiyo ya bosi wa sasa ambaye ni Boniface Wambura, ambaye inaelezwa atapangiwa majukumu mengine ya kazi na huenda yakatangazwa siku si nyingi. Na inaelezwa siri mojawapo ya Clatous Magori kuachia nafasi hiyo ni pamoja na taarifa hizi alizopenyezewa kwamba huenda kateuliwa ama akachaguliwa kuwa mkurugenzi wa bodi ya ligi Tanzania Premier League Board ambako itakuwa ni TPLB kama ilivyo kawaida. Lakini Magori alipewa nafasi ya ofisa ndani ya Simba kwa muda wa miezi 6 ambayo hivi sasa tayari umeshamalizika na sasa anatajwa kuchukua nafasi ya Wambura pale kunako bodi ya ligi. Bado Simba na bodi ya ligi hawajaweka wazi juu ya uwepo wa tetesi hizo, lakini pia Dream Online TV itazidi kufuatilia mpaka mwisho wake kujua ukweli ni nini, kipi ambacho kinafuata kati ya hivi mpishano wa Magori pamoja na mwenzake Wambura, ambaye Wambura tetesi za awali zinaeleza kwamba huenda akapangiwa majukumu kunako shirikisho la soka barani Afrika CAF. Lakini baada ya hapo pia Clatous Magori akakabidhiwa nafasi hiyo. Nadhani baada ya kukabidhiwa nafasi hiyo kwa Clatous Magori, yepi unayoyaona kwa mikakati akiwa sehemu ya moja ya watendaji wazuri sana, ambako ni miongoni mwa nafasi pia ambazo wamezifanyia kazi ndani ya klabu Simba kwa miezi takriban 6-7 hivi kabla ya kutua kwa Senzo Mazingisa ambaye naye ameingia na mkakati mkubwa sana akiwa ukuta uwanja ambao ni uko kule Bunju Complex hapa jijini Dar es Salaam, ambako baada ya kukuta uwanja huo naye ameendeleza kasi ile ile katika kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo inakamilika katika kupunguza deni ama gharama ambazo zimekuwa zikitumika, kwa maana kwamba Simba wanadaiwa kutumia zaidi ya milioni 54 kwa mwaka katika kugharamia viwanja vya mazoezi kwa mwaka, kwa maana kwamba pale ambako wanatua kunako uwanja wa Gymkhana tunapokuletea mazoezi mbalimbali, lakini pia viwanja mbalimbali ambavyo wamekuwa wakikodisha, wamekuwa wakitumia gharama kubwa, kitu ambacho huenda uwanja huo wa Bunju kikamilika tu basi wakawa kwenye uwepo mzuri sana wa kutumia ama kufanyia mazoezi kwenye uwanja wao na kupunguza gharama hizo ambazo zimekuwa sio za lazima. Kinachosubiriwa kwa sasa ni vyumba vya kubadilishia, kwa maana kwamba eneo la wachezaji, lakini pia hostel ambazo zimeshakwisha kuanza na zenyewe pale Bunju jijini hapa Dar es Salaam. Zikikamilika tu basi mambo yote yanakwenda sawa. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ya awali kuhusiana na ofisa aliyekuwa ofisa mtendaji wa klabu ya Simba Clatous Magori, ambaye anaweza akatangazwa kuwa mkurugenzi wa bodi ya TPLB ambao kwa sasa iko chini ya Boniface Wambura, ambaye yeye anaweza ama anaelezwa atapangiwa majukumu mengine ya kazi. Mimi ni Kevin Nova kutoka hapa Dream Online TV. Hakikisha una subscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Katika taarifa zingine zote ambazo nitakuwa nakuletea, basi hakikisha unakuwa sehemu ya mtu wa awali kabisa wa kwanza kucomment pamoja na kulike, kuifuatilia taarifa kwa kuhakikisha kwamba umebonyeza alama kengele baada tu ya kusubscribe ili kupokea notification na kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu hizi zote mbalimbali. Kumekuwa na wadau wetu mbalimbali, yani familia ya Dream Online TV ambayo imekuwa kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wamesubscribe. Niseme shukrani sana, lakini kama bado pia nikwambie karibu uweze kusubscribe. Endelea kuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV 2019. Tunasema we live, we love,